Wamesema wananchi wengi wamehamasika kuzalia katika vituo vya afya, lakini ukosefu wa huduma hizo huwa lazimu kutumia wakunga wa kienyeji, jambo ambalo linawarejesha nyuma na linawatia hofu ya kutokea matatizo wakati wa kujifungua linapotokea tatizo kubwa. Wananchi hao wametoa malalamiko hayo wakati kamati ya ustawi wa jamii ya Baraza la Wawakilishi chini ya mwenyekiti wake mwakilishi wa jimbo la Dimani Dr. Mwinyihaji Makame ilipofika kijijini hapo kukagua hospitali ya Tumbatu.
Tulokuwa wakakamavu sana kwa kuwatafuta wale wazazi, maanake ilikuwa changamoto kubwa, mtu hataki, unamwendea nyumbani, tukawapa elimu mpaka ikathibitika, wanakuja wenyewe wale watu.
Na hili kwa kweli jamii limelipokea kwa masikitiko sana, na hatuna haja ya kuliongelea sana kwa sababu tayari nyuma mlishapata maelezo.
Unapokosekana wauguzi, hata tunapopata wale wanaoja kuzalia hapa, inafika pahala nao wanavunjika moyo. Kwa hivyo hili swala mnapochangia swala la wauguzi, basi mlichukulie nguvu kweli kweli.
Akijibu malalamiko ya wakazi hao, mkurugenzi mkuu wa Kinga Dr. Fadhil amesema Wizara ya Afya imefanya juhudi ya kulitafutia ufumbuzi tatizo hilo, kwani jengo jipya la wazazi liko katika hatua za mwisho kumalizika, ambapo wazazi watapata huduma katika hospitali hiyo.
Sema kabisa kwamba jengo hili tunaloliona hapa ambalo limejengwa na wenzetu wa mradi ule wa afya bora chini ya Canadian Support na UNFPA, tunategemea kulifungua kesho kutwa katika kipindi hichi kabla ya Januari, kabla ya sherehe za Mapinduzi. Kwa hiyo itafunguliwa katika sherehe hizo, na baada ya hapo huduma za uzazi zitarudi kama zilivyokuwa.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Mwinyihaji Makame amesema matatizo hayo watayashughulikia kwa kukaa pamoja na Wizara ya Afya na Wizara ya Elimu ili wananchi wapate huduma muhimu zinazostahiki. Nikiripoti mimi Nusi Musa, ZBC.